Lakini kusema ukweli, Jaba ingekuwa tu ni polisi, ingepatiwa category gani kwa police station? Ama ingekuwa ni OCS? Juu venye nashika.
Habari bwana.
Niko fiti kabisa manze.
Habari bwana.
Mimi niko fiti kabisa manze.
Mimi mazee nasikia kama mtu ambaye amevaa boxer iko na maji ama vest imetupwa kwa sewage alafu ikafinywa.
Kwa nini bro? Kwani uko uncomfortable aje?
Mimi bwana nataka unitafutie kamanzi Gen Z. Nimechoka na hawa wakubwa bwana. Nataka Gen Z.
Hapana. Ujenzi wa nini bro?
Hawa wakubwa bwana wanakaa tunasumbuana.
Umejaribu mililion.
Hawa wakubwa bwana wananiambia nioge kila siku. Nani ataoga kila siku?
Unajua usafi lazima.
Hawa miaka kadhaa kwenda juu bwana, alafu wananiambia ati kabla nilale, kabla tulale, kila siku kitanda inabadilishwa siti.
So wako na principles ngumu ngumu ama lakini watu hufai kujali.
Huoni hiyo ikiwa shit? Ngumu sana bwana. Yaani kwa nyumba mimi nikiwa na 50,000 na yeye ako na 100,000.
Yeah.
Kwa hiyo nyumba ananiambia ni 50,000 iko. Ati pesa yangu ni yake.
So pesa yenu mnatumia pamoja.
Ah bwana, mimi nasikia kama mtu ambaye ako na diarrhea lakini
Wewe umefika. Jua nini?
Tando bwana.
Mimi hizi street mimi ndio huwapatia maconnection.
Mimi sasa nataka Gen Z. Unajua tu Gen Z hatuna mambo mingi. Mkienda pale mkunywe super drip na mandasi na PK.
Ako sawa. Ako sawa. Ama mkuje na tuchipo na tu sausage tuwili.
Tu chips na tu sausage.
Yeye analala na shida.
Mko sawa. Alafu mkunywe Chrome ama County.
Sasa wewe si wacha mimi nikutafutie Gen Z.
Lakini hawa wakubwa bwana hati ai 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 bwana.
Budget yao kwanza iko juu kama uchumi ya Kenya.
Si hata budget hii ni kukaa na nini masharti.
Na wewe hutaki masharti.
Boxer yangu ya 2010 imetupwa. Boxer ya 2010 nimenunua juzi juzi. Boxer ya 2010.
Kwani hao millennial wanapata audacity ya kutupa box ya mwanaume wapi?
Mimi nataka ka Gen Z bwana.
Wacha mimi nikuletee.
Gen Z unajua, Gen Z unajua ni kama mtu ambako ukiambia twende, hataki kujua ni wapi mnaenda.
Kana changamuka.
Anachangamuka.
So wacha mimi nikuletee Gen Z mjanja hapa.
Eh?
Unajua mimi niko na mademu wajanja wajanja wenye najua nikikupatia hivi mtapush maisha vizuri.
Haki ngai. Bwana, utakuwa umenisaidia sana bwana.
Fanya aje?
Utakuwa umenisaidia. Iko antonga utakuwa umenisaidia.
Within a blink on a, inasemekana ngaje within of an eye.
Within a blink of Hapana, si hivyo. Nasemanga within a twinkling.
Or a twinkle of an eye.
Si an eye, within a twinkling of an ostrich.
What? Sasa within a twinkling of an ostrich I'll be back.
Continue.
Na Gen Z mjanja.
Will you keep
Niletee mkoro utakula vizuri.
Ningoje hapa.
Utakula vizuri baba.
Si ungenilipa kwanza ndo at least niende.
Nakulipa nini bwana? Na wewe ni kunisaidia bwana. Wewe unasikia wanataka kuniua, nikulipa. Nikungojea hapa ama tuandamane?
Ningoje hapa nikuletee.
Sawa baba, enda mlete basi.
Delivery inakuja hapa hivi.
Nasikia hata ndege za angani zime confirm.
Wait a minute.
Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Ni huyu sasa.
Nisalimie tena habari.
Habari nzuri ndugu.
Karibia. Na huyu ako na heshima. Huyu ako na heshima, ako
Umeona?
Haya,
na heshima. Ako na heshima sana huyu. Yes.
Ningependa tuanze na maombi kwanza.
Kwa majina
Haya, tushikane mikono.
Ngoja kidogo.
Nasemaje?
Ni nani huyu umeniletea?
Si huyu ni pastor.
Sasa mimi nikusi nilikwambia sitaki pastor, mimi nilikwambia nataka Gen Z.
Si ni Gen Z pastor.
Sasa mbona uniambie
Ndugu, habari zenyu tena.
Mzuri sana.
Ninachelewa na kanisa, niko na lunch hour saa hii. Ningependa hata ndugu yangu anze na pambio. Haya, tujifikishe mbele ya Mungu ama tusome kwanza agano.
Mwanadada kidogo. Nani huyu bwana? Mimi kwambia sitaki.
Huyu ni pastor Gen Z. Hata
Sasa Pastor Gen Z, mbona uniletee Pastor Gen Z wewe?
huyu ukimpeleka kwa nyumba maisha yako itakuwa nyororo.
Na ndio Isaia akasema ya kuwa mtu lazima akuwe na ubavu wake. Ya sasa tufunge macho tuweze kuomba. Ndugu, je, uko tayari kumkubali Mungu kwa maisha yako?
Na kuanga nimeokoka. Wewe
Ndugu, nilikuwa kwa magoti na nimeonyeshwa ya kuwa unatafuta bibi, na mimi ni Gen Z, na kuongezea mimi bado ni pasta. Natumai utafurahia sana kunibeba kama bibi yako. Ningependa usikubali hii ndoto yangu ya miaka 7 ikapotelea chini.
Hata mimi natumai utaelewa.
Ndugu, Hey! Hey. Juu huyo ameenda, wewe nimeonyeshwa, wewe ndio mume wangu wa ubavu zangu.
Mimi niko na bibi.
Hapana, nitakuwa bibi wa pili, nimeonyeshwa. Masaa hii twende.